Sasa Mungu akawa amepanga, ameplani kabisa kwamba Yesu atashushiwa sehemu fulani, alafu hiyo sehemu kwenye ukoo fulani, alafu sasa huyu Mariamu atapata ujauzito, lakini huyu Yusufu atataka kumwacha na nitatuma sasa malaika ili akamuonye. Kwa hiyo Mungu alidream, aliplan. Kwa hiyo hata wewe wakati unazaliwa unakuja hapa duniani, Mungu aliplani kabisa, huyu jamaa nimshushie hapa, nikimshushia hapa nifanye haya ili sasa nikamshushie ile sehemu, hiyo sehemu atajifunza, atapata maarifa fulani, baadaye sasa litatimia kusudi ambalo aliliweka ndani yako. Sikiliza, hauwezi kuingia kwenye ulimwengu wa mwili kwa maana ya duniani bila kuvaa mwili. Unapokuja duniani ni lazima uvae mwili, ni lazima uvae mwili. Ndio maana hata ukisoma katika Yohana sura ya kwanza na mstari wa kwanza inasema, hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Maana yake alikuwepo tangu mwanzo. Huyu Yesu alikuwepo tangu mwanzo, ila sasa wakati anakuja duniani akavaa mwili ndipo akaja. Kwa hiyo hata wewe ulivaa mwili ukaja duniani. Sasa kuna kitu ambacho umekibeba unatakiwa ukitimize hapa duniani. Ndio maana haukuja duniani bure, haukuja duniani bure. Ukisoma katika Yohana sura ya 3 na mstari wa 8, I mean waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 na mstari wa 8 inasema hivi, ngoja nikusomee. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 na mstari wa 8 inasema hivi: atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Watu wengi wanafahamu kwamba mwana wa Mungu ni Yesu tu. Sikiliza, hata wewe ni mwana wa Mungu. Kama umeliamini jina la Yesu na kulipokea, wewe ni mwana wa Mungu. Unatakiwa ujue asili yako sasa. Wewe ni mwana wa Mungu. Wewe sio mtoto mtoto, wewe ni jitu, wewe ni mtu mkubwa sana katika ulimwengu huu. Wewe ni mwana wa Mungu. Hata wewe umedhihirishwa kuziharibu kazi za Ibilisi. Yesu alichokifanya wakati anakuja duniani, alikuja kufyatua wana wengine. Alikuja kufyatua wana wengine. Waliompokea Yesu Kristo ni wana wa Mungu. Mungu Baba ni baba wa mtu aaminie. Mungu Mwana ni mwokozi wa mtu aaminie. Mungu Roho Mtakatifu ni msaidizi wa mtu aaminie. Kwa hiyo unatakiwa sasa uanze kujitambua. Tembea sasa katika nyenzo hizo kwamba wewe ni mwana wa Mungu. Wewe upo ndani ya mwili, upo ndani ya nyumba inayoitwa mwili. Sasa unapokuwa unazungumza sasa, hebu anza kuwa unajidetermine sasa, unajifanyia evaluation kwamba ninayezungumza, ninazungumza wa ndani au ninazungumza yule ganda la nje. Sasa sikiliza kwa makini. Ukisoma Wafilipi sura ya 3 na mstari wa 20. Wafilipi sura ya 3 na mstari wa 20, ngoja nikusomee ili twende pamoja. Wafilipi sura ya 3 na mstari wa 20 inaeleza wenyeji wako ni mbinguni. Wafilipi sura ya 3 na mstari wa 20. Inasema, kwa maana sisi wenyeji wetu ni mbinguni, kutoka huko tunamtazamia Mwokozi. Sikiliza, wenyeji wako ni mbinguni, sio duniani. Na kutoka huko sasa ulipotoka ili urudi, unamtazamia Mwokozi. Hebu just imagine, unafikiri kuna kitu gani katikati ambacho kinasababisha mpaka uwe na Mwokozi ili urudi kule ambako umetoka? Je, umepotea? Kuna nini hapa katikati?
Yaani iko hivi, wewe nyumbani kwenu ni huku, sasa umetoka huku kaja huku, sasa wenyeji wako ni huku, kurudi huku ni mpaka aje mtu akuokoe ili urudi. Kuna nini hapa katikati? Umepotea. Hebu sikiliza, wenyeji wako ni mbinguni, kurudi kule unamtazamia Mwokozi. Wewe wenyeji wako ni mbinguni. Sasa kuna asili ya mwili huu, nyumba yako, na kuna asili ya wewe wa ndani. Sasa asili ya huyu wa ndani na asili wa huyu wa nje wanapokutana sasa kunakuwa na tawala mbili tofauti. Vya mwili ni vya mwili, vya roho ni vya roho. Ukisoma katika Wagalatia sura ya 5 na mstari Wagalatia sura ya 5, ngoja nikusomee Wagalatia sura ya 5 na mstari wa 16 na kuendelea. Tusome kabisa ili uweze kupata maarifa hapa. Maarifa haya ni adimu sana, kwa hiyo unapoyapata hakikisha unajifunza, itakusaidia sana. Sikiliza kwa makini. Ukisoma kwanza hiyo Wafilipi sura ya 3 na mstari wa 20, inasema kwa maana sisi wenyeji wetu uko mbinguni, kutoka huko tena tunamtazamia Mwokozi Bwana wetu Yesu Kristo. Sasa kwa nini umtazamie Mwokozi? Tuangalie katika Wagalatia sura ya 5 na mstari wa 16. Kabla hatujasoma, unatakiwa ujue kwamba mwili una tawala zake na huyu wa ndani sasa ana tawala zake, na ndio maana kurudi mbinguni ni lazima tu awepo Mwokozi wa kukuokoa ili uweze kurudi kule ambako umetoka. Tofauti na hapo utapotea kweli, na roho itendayo dhambi imekufa. Mwili unashikilia sasa roho ili isifikiri ya kwake, inataka itawale mwili na mwili nao inataka itawale roho na roho nayo inataka iutawale mwili. Ndio pale mambo mawili yanakuwa ukinzani. Ni sawa sana hivi, tunapokuwa na vita, ukisikia vita maana yake kuna watu wawili au kuna baina ya tawala mbili hazielewani. Ikitokea tawala hii ikamwelewa mwenzie, hakutakuwa na vita. Ndivyo ilivyo katika mwili na roho. Wagalatia sura ya 5 na mstari wa 6 inasema, na mstari wa 16 na kuendelea inasema kwamba basi nasema enendeni kwa roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili, kwa sababu mwili hutamani ukishindana na roho, na roho kushindana na mwili, kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayotaka. Lakini mkiongozwa na roho, hampo chini ya sheria. Basi matendo ya mwili ni dhahiri. Sikiliza, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Maana yake yako mengi sana. Haya yote ni ya mwili, yako mengi sana na yote yafananayo na haya. Hapa hajamaliza, ila yapo mengi zaidi kwa maana hiyo. Lakini anasema kwamba basi enendeni kwa roho. Hebu tuchukulie mfano ambao ni dhahiri kabisa kwamba wewe hauna pesa, maisha ni makali. Yawezekana kweli maisha yakawa ni makali. Sasa tuchukulie ni makali zaidi ya hapo. Alafu kuna rafiki yako ambaye ana pesa sana, akikwambia leo tunaenda kuiba sehemu fulani, au leo tunaenda kumfanyia huyu kitu kibaya cha namna hii, mara nyingi kwa uhalisia ni vigumu kukataa. Utajikuta unaenenda kwa kumfuata yeye kwa sababu anasema vile. Tofauti na hapo hauwezi ukaexist, unamtegemea yeye. Ndivyo ilivyo hapa tunaambiwa basi enendeni kwa kuifuata roho, enenda kwa kujifuata wewe wa ndani, wala hautazitimiza kamwe tamaa za mwili. Maana yake utakuwa umeufiisha mwili, mwili utakuwa umeutawala, utakuwa umeufiisha mwili ili sasa mwili usikucontrol. Kwa hiyo unatakiwa ujiangalie wewe wa ndani jitu, alafu unaanza kuenenda kwa kujifuata wewe wa ndani. Ndivyo inavyotakiwa kuwa.
Sasa tumekuwa tukiangalia chanzo cha wewe kwanza umetoka wapi, na tumeshaangalia na tayari umekwisha kuanza kunielewa. Sasa tutaenda kuziangalia pia, tutaenda kuangalia pia sababu ambazo zinaweza zikakusaidia sasa kugundua kusudi ulilolibeba. Zipo njia nyingi, ila tutatumia njia nne kwa mujibu wa kisaikolojia. Sasa kabla hatujaendelea na hapo, hebu tuangalie Wakorintho wa kwanza sura ya 15, Wakorintho wa kwanza sura ya 15 na mstari wa 44 hadi 49. Uangalie asili ya mwili, uangalie pia na asili ya roho. Tuziangalie hizi asili mbili, alafu pia tuangalie na Waebrania sura ya 12 na mstari wa 9. Wakorintho wa kwanza sura ya 15, Wakorintho wa kwanza sura ya 15 inasema hivi, mstari wa 44 na kuendelea, anasema hivi. Aha, sikiliza kwa makini. Hupandwa mwili wa asili, hufufuliwa mwili wa roho. Ikiwa uko mwili wa asili, na wa roho pia uko. Ndivyo ilivyoandikwa, mtu wa kwanza Adamu akawa nafsi iliyo hai. Adamu wa mwisho ni roho yenye kuhuisha. Lakini hautangulii ule wa roho, bali ule wa asili. Baadaye huja ule wa roho. Mtu wa kwanza atoka katika nchi ni wa udongo, mtu wa pili atoka mbinguni. Maanake wewe umetoka mbinguni. Kama alivyo yeye wa udongo, ndivyo alivyo walio wa udongo, na kama alivyo yeye wa mbinguni, ndivyo alivyo wa mbinguni. Tuangalie sasa kwenye Waebrania sura ya 12 na mstari wa 9. Sura ya 12 na mstari wa 9 inasema kwamba, mstari wa 9 inasema kwamba, na pamoja na hayo tulikuwa na baba zetu wa mwili walioturudi, nasi tukawastahi. Basi si afadhali sana kujitia chini ya Baba wa roho zetu na kuishi? Sasa unatakiwa ujue huyu baba wa mwili yupo pia baba wa roho. Roho, wewe ni roho na Mungu ni roho. Mungu ni mtawala wa roho zote. Mungu ni baba yetu. Lakini pia yupo baba wa mwili. Baba wa mwili ni yule baba aliyetengeneza dongo, aliyezaa dongo ili wewe likustili. Ni aliyetengeneza nyumba yako kwa maana ya mwili ili wewe uingie ndani mle uishi. Baada ya kutimiza kusudi, lile ganda litabanduka. Ni sawa tu na karanga, unaibandua unatoa cha ndani. Au umenunua soda, tena hauendi kusema naomba chupa yenye soda. Unaenda unasema naomba soda, Coca-Cola au Fanta au Pepsi au Mirinda, anakupa. Ukinywa unasema shika chupa yako au shika ganda, unasema hivyo. Ndivyo ilivyo pia kwa mtu. Sasa ni kuna baba wa roho na kuna baba wa mwili. Wapo pia baba wa roho ambaye anaweza akawa ni mtu ila akawa ni baba yako ambaye sio wa kukuzaa kwa ajili ya kukupa maarifa ya kiroho, na yeye tunamuita baba wa kiroho. Lakini ninachomaanisha hapa ni Mungu mwenyewe kwamba ni baba wa roho zetu wote. Sasa bila shaka umeanza kunielewa. Bila shaka umeanza kunielewa chanzo chako. Tukimaliza chanzo, twende sasa tukaangalie kusudi lako ulilolibeba, utaligundua namna gani? Sasa sikiliza. Kuna vitu ambavyo vipo kwenye mwili, kuna vitu pia ambavyo vipo kwenye roho. Na ndio maana kurudi kule mbinguni ulikotoka ni lazima umtazamie Mwokozi. Hebu tuchukulie tu mfano dhahiri. Mfano dhahiri ni kwamba, mfano dhahiri tuchukulie tu kwamba wewe, yani mwili chakula chake ni nini na roho chakula chake ni nini? Tukichukulia chakula cha mwili tunakifahamu. Kwa kawaida binadamu tunakula mara ngapi kwa siku? Twende tupige mahesabu vizuri. Tupige mahesabu vizuri uone kabisa. Mara ngapi kwa siku tunakula? Tunakula mara tatu kwa siku. Tuchukulie hivyo. Sasa Kwa wiki unakula mara ngapi? Maana yake tunakula mara 21. Kwa mwezi tunakula mara ngapi? Mara 84. Tunakula mara 84 kwa mwezi. Kwa mwaka tunakula mara ngapi? Kwa mwaka tunakula mara 1008. Mwili huo unakula mara 1008 kwa mwaka. Piga hapo mahesabu, na miaka mingapi? Tuchukulie una miaka 60. Tuchukulie mwenye miaka 60. Mwenye miaka 60 amekula mara sitini elfu na mia nne themanini. Elfu sitini na mia nne themanini amekula hivyo. Sasa bado za kunyonya. Sasa ulinyonya mara ngapi? Tuchukulie tu hiki chakula kwanza. Hicho ni chakula cha mwili. Mtu asipokula vizuri atakonda, afya yake itadhoofika, hatatamanika. Akiugua ataambiwa kula samaki kwa wingi, tumia mayai, usitumie chakula hiki, tumia mboga mboga za majani, lakini changanya na nyama. Mwili huo unakula unashiba. Sasa hata roho pia inatakiwa ishibe. Chakula cha roho ni nini? Ni maarifa kama haya. Kama wewe unahudhuria sana semina, una invest sana katika kujifunza, unatafuta maarifa, maana yake unamkomaza yule mtu wa ndani, anakula anashiba. Tuchukulie wale wenzetu ambao wanakula, kama na wewe ni mmoja wapo, tuone unakula, roho yako imekonda namna gani, hiyo roho yako imejikondea namna gani kwa sababu ya chakula. Mfano, wewe unaenda kusikiliza maarifa ili kuikomaza roho, chakula cha roho, unaenda kanisani kwa wiki mara moja. Unaenda kanisani kwa wiki mara moja. Lakini kwa mwezi maanake ni mara 4. Na kwa mwaka itakuwa mara 48. Sasa kama utafikisha miaka 60, maanake utakuwa umekula mara elfu mbili mia nane themanini. Sasa ukichukua ile ya kwanza, ile ya mwili, utoe na hii, utaona ni namna gani roho imepigwa gepu, na utaona ni namna gani roho imekonda. Pengine labda unakula kwa kusinzia sinzia, unasinzia unasinzia, kwa unakuwa haujapokea maarifa vizuri, roho haijakomaa vizuri. Kwa hiyo tukisema tuanze kunyofoa roho za watu ndani ya majumba ambayo ni miili, tunanyofoa, tunaweka pale, utashangaa kuna roho zingine ukiziweka pale zitembee pamoja, unashangaa zinaanza kuulizana, vipi hauna msosi huko? Sina msosi ndugu yangu. Hizo ni roho hizo zimekonda, yani zinajiuliza ni kuue ni kuaje. Ni roho ambazo zimekonda kweli kweli kwa sababu ya chakula. Sasa unatakiwa uinvest katika kutafuta maarifa. Hata pia ukiligundua kusudi au umekwisha kuligundua tayari kusudi ambalo limekufanya uwepo hapa duniani, invest katika kuwekeza maarifa ambayo yanahusiana na kusudi ulilolibeba hapa duniani ili uweze kufikia kule unakotakiwa kuwa. Wewe si wa kawaida, wewe ni mtu mkubwa sana katika ulimwengu huu. Sasa hebu tuangalie sasa kusudi ambalo umelibeba hapa duniani. Nisikilize kwa makini. Nisikilize kwa makini. Kila mtu aliyekuja au aliyezaliwa na kuja hapa duniani ana kusudi au wito ambao Mungu amemwitia kuufanya katika maisha yake. Bahati mbaya sana, watu wengi tunaishi maisha yetu yote duniani bila kujua tumekuja duniani kufanya nini. Kama wewe ni mwanadamu umezaliwa na unaishi hadi sasa bila kujali umri wako, unajua au haujui, kitu cha muhimu cha kufahamu ni kuwa unao wito au kusudi ambalo Mungu kakuitia. Una kusudi la Mungu ambalo kaliweka ndani yako ili uliishi na litumike kwa ajili ya watu wengine. Wito sio kufanya jambo tu ambalo linahusiana na dini. Wito ni kufanya jambo ambalo Mungu lilimsababisha akuumbe, ambalo ukilifanya Linatatua matatizo ya watu au kuleta mabadiliko kwa watu, lakini pia linamfurahisha Mungu, linamfurahisha kabisa Mungu na kumfanya ajisikie kwamba amefanikisha kile ambacho alikikusudia, ndipo sasa akakuumba wewe akakuleta duniani. Kila mtu unayemwona hapa duniani, hata kama unamwona haeleweki, anapitia changamoto ngumu, usimdharau. Pengine ni wakati wake sasa wa kufika hatua za juu zaidi. Mheshimu, ni jitu kutoka mbinguni yule. Unaweza ukamuona ametulia tulia tu kama vile haelewi kinachoendelea duniani, kumbe anapanchi makombola kutoka kuzimu, kumbe anapambana. Yani hata akiwa kwenye basi unashangaa basi linapata ajali, kila mtu anabaki salama mle ndani. Kumbe ile ajali, yeye uwepo wake ndio uliofanya basi zima, watu wote waliokuwa mle wakapona. Sasa usimdharau mtu, mheshimu kila mtu. Zifuatazo ni dalili au njia unazoweza kuzitumia kujua wito au kusudi la maisha yako. Sasa sikiliza kwa makini. Hizi ni njia ambazo tunaweza tukazitumia ili ujue wito wako. Zipo njia nyingi sana, lakini nakupa njia nne za kisaikolojia. Cha kwanza, kitu gani kinakukosesha utulivu au kinakupa usumbufu? Kitu gani? Pengine unaweza ukafanya kujievaluate kwa utulivu kabisa. Pata utulivu, pumzika, lala, fanya kumeditate, tulia kabisa, jiulize hivi ni kitu gani? Tulia kwa muda, ukiidentify, ujiangalie ndani. Ni kitu gani ambacho kinakusumbua na kinakuondolea utulivu? Ni kitu gani ndani yako au ndani ya moyo wako kila wakati kinachochukua muda, kinakuchukulia muda wako sana, kila wakati kukitafakari hicho kitu. Ni kitu ambacho hata ukitaka kukipuuzia unashindwa, kinakereketa ndani ya moyo wako. Inawezekana ukawa umesoma sana au una kazi unafanya ndio, lakini kuna wakati unakosa raha na kuona sio sehemu sahihi unayopaswa wewe kuwepo, au sio kazi sahihi ambayo wewe unapaswa kuifanya. Yawezekana ukawa unafanya kazi kwa ubora na watu wanakusifia sana kwa utendaji wako mzuri wa kazi, lakini wewe kuna fikra zinazokujia, yani zinakunyima raha, zinakuona wewe unajiona kabisa, mbona mimi sio wa hapa? Kuna sehemu, kuna kitu unatakiwa kukifanya, unaona kabisa ndani yako kinakusumbua. Ikiwa hali hii inakutokea, usipuuzie. Usipuuzie, ni ishara tosha ambayo Mungu anakukumbusha kwamba nilikuwekea hili kusudi, mbona unachelewesha, muda unaenda, kwa nini haulitimizi? Muda unaenda, anakupa alert, unatakiwa utambue. Sasa usipuuzie, ni ishara inayotoka kwa Mungu mwenyewe inayokuonyesha wito sahihi wa maisha yako hapa duniani. Lakini pia njia ya pili sasa na yenyewe ya kisaikolojia, isikilize sauti yako ya ndani. Sikiliza sauti yako ya ndani. Inawezekana wapo watu wengi sana ambao wanakusifia kwa shughuli mbalimbali ambazo unazifanya kwa weledi. Nichukulie mfano dhahiri ni mimi. Mimi niliwahi kufanya shughuli nyingi nyingi sana, alafu kila kazi ninayoifanya naifanya kwa weledi. Nilikuwa multipurpose mpaka watu wakawa wananiita kwa jina la mziba mapengo. Kwa hiyo mimi nilikuwa naziba kila pengo. Hapa kukiwa na pengo, mimi nikikaa nikafanya hicho kitu ambacho amekosekana wa kukiziba, ninakifanya kwa weledi. Kwa hiyo nilikuwa multipurpose mpaka watu wanakuwa wananiuliza, sasa wewe unafiti wapi? Hata mimi ilinisumbua kuja kujigundua, lakini kwa baadaye nilipojigundua nikaona kumbe kuna vitu vingine sio vya kuvifanya. Ndio ninavifanya kwa weledi, lakini ninatakiwa nisikilize sauti yangu ya ndani. Wapi ninatakiwa nifiti? Ni kitu gani ambacho nitakifanya kwa utulivu kikanifikisha mbali, nikakifanya kwa weledi zaidi. Ndio.
Kinaweza kisiwe ni kimoja, vikawa ni viwili au vitatu, tunaita kama talanta, aidha talanta moja, mbili, tatu, tano na kadhalika. Mfano dhahiri pia mimi kama mwandishi wa vitabu, mimi kama mwimbaji, lakini mimi kama mwalimu, vyote hivi ni vitu ambavyo Mungu aliviweka ndani yangu na ninaviishi. Kwa hiyo na wewe sasa gundua au jitafakari, sikiliza sauti yako ya ndani, unaambiwa nini? Ni kitu gani kinakuwa kinakusumbua ukiwa umetulia? Inaweza ikawa ni kwa njia ya ndoto, inaweza ikawa ni njia ukiwa umetulia umelala, au unapiga stori na watu, au unazunguka sehemu, kinakuja kama alert, kinakushtua, unajihisi mtu mwenye furaha sana. Hiyo ni sauti yako ya ndani inazungumza. Unajihisi mtu mwenye furaha sana wakati huo, lakini baada ya siku kwenda, kwa sababu hayapo maarifa, haujainvest kwenye maarifa ya kukikomaza kile kitu, kinakuwa kinapotea. Unajihisi kama vile unarudi ule upweke wako wa kwanza, lakini wakati unapokuwa sehemu sahihi kinaibuka, unakuwa mwenye furaha ghafla. Hiyo ni sauti yako ya ndani, isikilize. Ni Mungu anakuinform, anakujulisha kuna kitu umekibeba, unatakiwa ukitimize, usipuuze. Kuna somo nimelifundisha, liangalie. Linasema kwamba fanya mambo haya ili usife na kusudi ambalo Mungu aliliweka ndani yako. Tafuta hilo somo, litakusaidia. Lakini pia sauti yako ya ndani inakwambia wewe unataka kufanya nini katika maisha yako. Sauti yako ya ndani inakwambia wewe unataka kuwa nani katika maisha yako. Sauti yako ya ndani inataka utumie muda huo ambao uko nao sasa hivi, au unaoupata na ulioubakiza katika maisha yako. Tafadhali zingatia sauti yako ya ndani inayokusemesha, usipuuze. Ni sauti inayotoka kwa Mungu inayokuambia wito wa maisha yako hapa duniani. Lakini pia njia ya nne, ya tatu, angalia vitu ambavyo au mambo ambayo yanakupa maumivu. Kuna vitu vinakupa maumivu. Pengine inaweza ikawa ni sababu tu ya uchumi, hauwezi kuendeleza hicho kitu umeshakigundua. Sasa unakuwa unapata maumivu mpaka unajikuta unaenda kutoa machozi. Sasa hiyo ni sauti ya Mungu pia, unapewa alert, anakuinform kuna kitu ambacho umekibeba unatakiwa kukiishi. Kuna mambo yanakupa maumivu kabisa usipoyatimiza. Kuna jambo yani ukishindwa kulitimiza unaumia sana, unatamani ningekuwa nimetimiza ingekuwa ni safi. Sasa anza kutafakari. Ni njia itakayokusaidia kujua umepewa wito gani na Mungu ndani yako. Unajua kuna mambo mengi yanayotokea katika maisha yako ya kila siku. Mfano, kuna mtu anaweza kuwaona mayatima au walemavu wamechoka na wanaomba msaada njiani, lakini anawapita tu kama kawaida, anachukulia simple. Lakini sasa wewe ukiona hali hii au unapowaona hawa watu, unasikia maumivu na uchungu wa ndani, unabaki unasema, ningekuwa na pesa, au siku nitakapokuwa na pesa nitakuwa nasaidia sana watu, basi tu kwa kuwa sina pesa. Unaumia. Yani mambo yanayokupa maumivu ni alert tosha ambayo Mungu anakuinform kwamba kuna kitu nimekupa, kakitimize. Inaweza ikawa ni unatamani kuwa daktari utibu watu, yani unatamani ukiona kabisa mgonjwa unasema ningekuwa daktari. Sasa ni wito wako. Au unatamani kabisa kwamba natamani kuwafundisha watu wa rika hili, wanapotea sana, wanaumia sana, natamani kuwafundisha. Huo ni wito wako. Unatakiwa utambue aina hii ya maumivu sio yale ya kujijutia, ni maumivu ya kujisemea, natamani ningekuwa na uwezo wa kufanya jambo fulani. Inawezekana yanaweza akawa ni maumivu yanayotokana na siasa au teknolojia au uchumi au vitu vingine chochote kile. Ikiwa unapata aina hii ya maumivu, ni ishara ambayo Mungu kakupatia na kakuwekea kitu ndani, anakuonyesha kuwa amekuitia kwa ajili ya jambo fulani. Na njia ya mwisho sasa, tafadhali usipuuze maumivu ya namna hii.
Njia ya nne na ya mwisho katika semina yetu ambayo umekuwa ukifuatilia tangu mwanzo mpaka sasa hivi, angalia jambo unalolipenda sana. Kuna mambo mengi unayapenda, ndivyo ilivyo. Kuna mambo mengi ya kufanya duniani, lakini muda ni mchache. Lakini lipo jambo moja ambalo unalipenda, unatamani kulifikia sehemu fulani, sio moja tu, aidha mawili au matatu, au ni moja lakini limeconnect mambo mengine. Unatamani kufika sehemu, ila kwa sababu kuna eneo upo, unakuwa unabaki tu kujisemea, ningekuwa eneo fulani ningeweza kutimiza hiki. Sasa unapojigundua ndani umekibeba kitu gani, maana yake utakuwa na maono, utakuwa na vision. Unapokuwa na maono, maana yake unakihusisha kile kitu chako cha ndani kwamba unakitimiza hapa duniani. Haijalishi umetoka sehemu gani, ulizaliwa wapi, au umetoka uko gani. Na maono yanakupa picha kwamba wewe ni nani leo, utakuwa nani kesho, utafanya vipi, kwa namna gani, kwa njia gani, eneo gani. Kwa hiyo kusudi ulilolibeba ndani yako linakupa pia na eneo ambalo utaenda kuishi. Kama ulishagundua kusudi lako, una maono, you have a vision, na upo sehemu ambayo sio sahihi, aidha ni eneo la kuishi au kwenye sehemu ya mahusiano, hata ndoa kabisa, au marafiki wanaokuzunguka, sio sehemu sahihi ya kusudi lako kuliishi. Chukua hatua. Kama ni eneo la kuishi, hama kabisa, uende ambapo unatakiwa kuishi ili kusudi lile la Mungu lifanye kazi. Usipuuze. Hapa unaangalia jambo unalolipenda kulifanya katika maisha yako au jambo linalokupatia furaha. Watu wengi wamejikuta wakifanya kazi sio kwamba wanapenda, ila wanafanya kazi kwa sababu inawaingizia pesa. Matokeo, wamekuwa sio wabunifu na hawaleti matokeo chanya katika jamii kwa sababu ya kuwa katika eneo ambalo sio wito wao au sio sehemu sahihi au sio wito wao wa kimungu. Ninachopenda sasa kukushauri ni kwamba katika maisha yako kitu unachopaswa kukigundua ni jambo gani au kitu gani ambacho unakipenda, umekibeba. Ukigundue, uwe na uhakika kuwa kitu hicho ukikifanya kitakupa furaha. Ikiwa kuna jambo unalolifanya kwa kulifurahia na unalipenda bila kujali linakuingizia pesa au halikuingizii pesa, ni dalili tosha kabisa kwamba wewe umeshaligundua kusudi la Mungu na unaliishi. Kwa hiyo unatamani kuwa makini sana, unatakiwa kuwa makini sana, usipuuze kujifunza. Hili ndilo hitimisho la somo letu katika semina kuanzia siku ya kwanza, siku ya pili na leo ni siku ya tatu. Hongera sana kwa kufuatilia somo hili na Mungu wa mbinguni akubariki.